Okay, fine. Haya.
Mishi.
Saa 4 dakika 9.
Mishi, naomba hiyo.
Unaomba. Mbona univurugia pozi Salma?
Si umesema tayari mwenyewe?
Sawa.
Ama ushazoea
Jamani, haya ndio ambayo huwa yanaendeleaga huku nyuma ambayo leo msikilizaji anayaona live.
anapata kuyaona.
Kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Magic FM Busati, kama vile ambavyo ulipata nafasi ya kutufuatilia kwenye vijimtaa mtaa vya jana.
Ndio.
Tulikupa ile kwa wale wenye bahati zao za jana.
Yes.
Lakini kuna ambao wanazaliwa na bahati. Leo tunakuwa tunaenda pamoja vizuri zaidi.
Kabisa.
Kwa maana ya kwamba wanajua moja kwa moja sasa hivi na wanatuona kupitia Channel 10. Kilicho bora kabisa ni kwamba Busati la Magic FM tunaonana alafu tunasikilizana. Zile kelele zimeenda wapi hivi sasa?
Woyo!
Mbona umekurupuka?
Hivi vipi jamani?
Kama unatusikiliza hivi sasa msikilizaji kupitia Busati la Magic FM kama kawaida, lakini leo tunaonekana live kupitia Channel 10.
Mbona mambo
Kwa hivyo unaweza ukafungulia Channel 10 yako hapo nyumbani ukatuona live kabisa, na tutajadili kama kawaida Busati lilivyokuwa. Busatini mezani, tutakuja na mada yetu na we mwenyewe pia utachangia kupitia namba yetu ya simu ya 0766 781 204. Lakini pia unaweza ukasema kinginecho chochote, maanake tena si unatuona? Basi unajua tena habari ya kuonekana eh?
aswa inapendeza eh? Kitu kina damsh.
Hatari.
Kitu nini Abi?
Kitu chatni.
Asante.
Abi leo lakini kapoa. Ni hizi TV.
Mimi sikubali kwa kweli.
Kumbe TV ina nguvu.
Naomba tufanye
Yaani Abi unatetemeka.
Inawezekana kwamba kuna kitu labda sijakipata ambacho kitanifanya nichangamke zaidi.
na sasa mi naomba kidogo nani mami wa Msuzo, fanya liwezekanalo tumpatie bidhaa kutoka Jollyman. Atakaa vizuri. Umeona eh? Atachangamka. Akipata kashata au akipata pipi ya minto kidogo, bwana Ebi kidogo atakuwa
Bwana Abi tupe basi.
Nitachangamka.
amedamsh.
Tupe.
Si unavyo mezani?
Ninavyo ndio.
Tupe habari za Jollyman.
Na uzuri kabisa basi nataka nikupe msikilizaji na mtazamaji, maana leo wote wawili.
Oh yes.
Yeah.
Kwa wewe mtazamaji ambao unatuzama sasa hivi kupitia Channel 10 Busati, tuko hapa na habari nzuri kutoka Jolly Man. Kumbuka hawa ni wazalishaji wazuri kabisa wa pipi nzuri zenye ladha nzuri zenye mvuto maridhawa na kwa mtumiaji. Sasa kuna aina mbalimbali ambapo hapa kuna aina ya minto, kuna pipi kifua, kuna karamelo ambayo hii imeongezwa maziwa, na bila kusahau pia kuna kofi, hii imeongeza kahawa, na pia bila kusahau kuna mango ambayo hii ina ladha ya embe. Bila kusahau pia wanatengeneza biscuit aina ya Smooth and Creamy Rose zenye ladha ya vanilla, na kumbuka kwamba pia wanatengeneza kashata aina ya Peanut Crunch zenye ubora zaidi. Sawa eh? Sasa kwa kila wakati unapotumia bidhaa hizi kutoka Jolly Man, kwamba cha kwanza kabisa unapotumia bidhaa hizi
Cha kwanza ni
Cha kwanza kabisa.
jamani, yani ninapozungumza na imagine the way ninavyotumia hizi bidhaa jamani.
cha kwanza kabisa twende. Okay, mate amekutoka.
Jamani. Sawa eh? Unapotumia bidhaa hizi cha kwanza kabisa unajisikia fresh kabisa. Yani unakuwa unachangamka, umeelewa eh?
Unachangamka
Na pia bila kusahau pia tunatangaza fursa kwa wewe ambaye ungependa kuwa wakala kutoka Jollyman, nafasi hii hapa ni ya kwako. Sasa kuna namba hizi nakutajia ambazo ni 0715736062, 0715736062. Hii ni namba kwa ajili ya kupiga simu na kupewa maelekezo ya kuwa wakala kutoka Jolly Man.
kuwasiliana na Jollyman sasa huko.
Ndio.
Jolly Man make every moment special.
Yes.
Yo.
Yes.
Kama ambavyo watu wako special sasa hivi, lakini tukwambie tu kwamba ndani ya Busati kuna meza bwana.
Ndio.
Ndani ya meza pana viti 6 na viti 4 vimekaliwa leo.
Ndio.
Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji ana viti vingapi?
Ndio. Vimebaki viwili.
Baki viwili. Lakini viwili mkijibana bana hivi na mabusati ya chini pale tunatosha.
Mnakaa kabisa.
Umeona eh? Tutakaa mezani, utapata nafasi wewe mtazamaji na msikilizaji wa Magic FM, unatutazama pia kupitia Channel 10 kicho bora kabisa. Pia utapata nafasi ya kushiriki na sisi kwa lile ambalo tunaliweka katika meza siku ya leo. Tutarudi nalo muda si mrefu.
Ndio.
Lakini msisahau tuko na DJ XQ.
Yeah.
Mimi naitwa Salma Msangi.
Naitwa Mishi B.
Mimi naitwa Abby the One, tuko na B.
Teddy Msuzo.
Live.
Kitu nini?
Maresh chat ni kabisa.
Chatni.
Vitu chatni. Muda ukifika tena.
Tutarudi punde.
XQ.
Starter ya leo ndani ya Busati.
Give me your digits.
Let me Google map location, come and visit.
Starter ya leo ndani ya Busati.
Bado na disturb peace ya category zao na enjoy hawanihusishi cause mimi sio mwenzao, you see. Yo, yo, this is Joe Makini and I'm chilling with DJ XQ on the 1 and 2.
Wapoteze baba.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, sikatishe. Mungu mwema Baba, mbali atufikishe. Mi binadamu nakosea, kiteleza usihuzunike. Milele mwanadada, nikifa unizike. Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu natamka ni wewe, taswira pekee kwenye ndoto zangu mama, mfariji peke nikimwaga chozi langu mama, ni wewe, imenishinda siri kifuani mwangu. Nikupeleke nyumbani kwetu sherie, ukajue na ndugu zangu mama, unipeleke nyumbani.
It's the kids, baby.
Nishawahi kuwaza sana na kujua kwa nafsi nachohitaji ni mapendo na furaha, japo nishateswa sana, ila najua ipo siku nitapata mmoja ambaye atanifaa. Mara chozi limenitoka, maji yapiti kama nyoka, siishi kulialia, machungu kuvumilia, kulizwalizwa nishachoka, kutumika kama bazoka, mengi nimeshapitia, ila moyo ndo umekosa. Papara, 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 papara. Macho natamani, nafsi natamani kuwa na amani yake, japo sina imani, moyo natamani kuwa na thamani yake. Mara chozi limenitoka, maji yapiti kama nyoka, siishi kulialia, machungu kuvumilia, kulizwalizwa nishachoka, kutumika kama bazoka, mengi nimeshapitia, ila moyo ndo umekosa. Papara, papara.
It's TNT.
Hey, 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 hey.
Yoga on the bed.
Nasema unanipenda una ngapi? Ndo vile uliniambia unaishi wapi?
XQ.
Pesa una magari mangapi?
Magic FM.
We yako mapozi tu, sasa nikupeleke wapi? Basi imba nisikie, pengine utanivutia. Cheza kidogo. Oh, imba nisikie, pengine utanivutia. Imba kidogo. Hey, hey, acha niwaze, acha nikufikirie, acha niwaze.
Go, yeah. Go, yeah. Another man food is another man poison. Go, yeah.
DJ
You know fine, but in my mama like am. Go, oh yeah. Sure you want come calculate my money. Go, oh yeah. You want to dance oh, you want to shake oh, oh yeah. Who got the blessing, bless oh, oh yeah. Chop the rice and banana, oh yeah.
I go do my best to chop the way do one banga. Yeah. Party don't start to shut your down for the matata. Slim daddy, I love my life, I love my life, I love my life. Yeah.
Kigoli shanipiga roba kabali, silali penzisha cheza kamali, natupa kwako dolari, wengine sina habari, penzi lako tamu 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 hatari, sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, eli penzi lako tamu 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 hatari.
Magic FM.
Unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani josalale umeniweza kabisa sijiwezi. I'm your passenger, oh passenger, oh baby. I'm your passenger, oh passenger, oh baby. I'm your passenger, oh passenger, oh baby.
I wish ingekwaga na mavumba mkwanja manoti ni kuonge vya thamani, ama niwe fundi wa kuigiza Kakanumba Masanja Joti, usiwe mbali nami.
DJ Q.
Maitalia ni julavo uwe nami, haki ya Mungu na kupenda, nobody can show you love. Usiwamini, ukishawapa wanakwenda. O basi jilegeze, nikubebe mgongoni, ielewe, deka nikudekeze, nikutunze kama mboni, ielewe, wakija wapoteze, ifanye kama huwaoni, ielewe, kisha uniongeze ulivyofunzwa unyagoni, ielewe. Oh baby, asadasi nikone wabamijo ululu baby, oh baby.
Biggie bang bang. Biggie biggie, heavy heavy, baby woman. Haba, biggie biggie, heavy heavy. Oh, yeah. You're the one I want, oh. Before my liver start to fail, you're the one I need, oh. Before cassava start to hail, and if I ever leave, oh, make what I carry me, they go far away, far away.
Magic FM.
So I am looking for the sister, Chioma, my lover, oh. She got the dollar, dollar. She dey wear designer, oh. So I am looking for the sister, Chioma, my lover, oh. She got the dollar, dollar. She dey wear designer. She say give me assurance, eh, assurance. I give my baby assurance. I give my baby lifetime insurance.
Moyo si ungebaki nao, nifanye kivuli, ruksa tu nichote nyayo, unifunge nitulie tuli.
Magic FM.
Mwa fulani anauliza umenipa nini, kwa udi na ubani nimekulia yamini, wanaonitamani wapo ila sijaona na kupenda peke yako, maana mapenzi nimekoma kama kipofu misioni, uchungu wa mapenzi unakabako, situkani mamba mtuni, umenipa yote na mapo.
DJ Q. Wapoteze baba.
Baby, ona sasa ona, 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 ona sasa ona.
Wapoteze baba.
Magic FM.
I swear believe me girl, umenikata kichwa nimebaki kiwiliwili. Nongeze ulichonipa kitakuwa mshipa utibue makili, mpaka juu wananing'inia, ukirudi chini na didimia. Sinipe penzi makinikia, mikwako nishaoza nishajifia, nimekuwa mlevu wa penzi lako, ongeza ni leo, mwambie mganga wako kaniweza kwa leo. Sioni maneno ya watu kwangu kama choo, toto kama chumvi jikoni, nilipokuonja nkaomba po. Ona sasa, ona, ona sasa, ona,
One for the money, two for the two for the money, three for the three for the honey, four for the four when you shake your bum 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 bum.
Busati.
One for the money, for the two for the money, three for the three for the money, four for the four when you shake your bum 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 bum.
See, me I like to party. Party with the boys, I get money, yeah. Eh. Me I like to party. Party with the girls, I get body with it. Go down when the music come up. Then they go down when the music come up. Then they go down when the music come up. When the DJ gives them, then they turn up. Eh, eh. Say me I like to party, party with Rashida and the Nancy.
DJ XQ.
Eh. See me whining. Hold on, not talking in bottles. Eh, eh, say I like to party with Shakira and Beyonce for Miami. Eh, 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 I like to chill, oh, chilling with Duce and Jay-Z. Just go down when the music come up, we dey turn up like say we are raving up. Oh, just turn up when the music come up, we are da da di di di, oh yeah.
Busati.
Just oh, down, everybody know.
From Tanzania to South Africa, South Africa to Tanzania.
Magic FM.
Uyazi ngingengakwenza. Oh, ngicela ungibize ngeplayer. Oh, I know kuningi ngibheka, ngibheka for you. Mina ngizospenda amaphepha on you. Uyisiphalaphala, shayisa idolata. Wena ungenza ngcono, ungenza ngishayivasha, ungenza ngifune more. For you I wrote a song, so everybody knows it's you that I adore. Uyisiphalaphala, shayisa idolata. Wena ungenza ngcono, ungenza
And since I have it at the moment, you the one I wanna shine my light on. Get your life, little mama, won't you get your life on? Ain't nothing cooler than the wrong moves when you do them to the right song, the right song. Let's shoot this movie and put the shit on repeat. I hope this memories are making you fall asleep.
Starter ya leo.
Before we hit the road, put our phones on silent. Nobody's trying to bring sand to the beach. What would it take to change plans for the weekend? 'Cause I'm trying to kick it like E. The whole thing, the pre-party, the pre-sex. Then we hit the major league with a G's.
Yeah, I like you, girl, in particular. You in particular. Say, I like your waist in particular. Yeah, say, I like you, girl, in particular. Yeah, you in particular. Say, I like your waist in particular. Yeah.
Eledumare bless you with body, oh baby. Oh. Star boy go bless you with money, oh my girl.
Magic FM.
Eledumare bless you with body, oh baby. Hey, Star boy go bless you with money, oh my girl. Yeah. Sucker, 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 baby.
DJ XQ.
Sucker, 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 sucker. Ó yá gbé fún lọ́pọ̀, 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 lọ́pọ̀.
Yo, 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 yeah.
Ó yá gbé fún baby. Sucker, sucker, sucker.
Oh, when I come through, they know it's a vibe, so they turn up all eyes on me now. So many things we fit to do with your baba, baby. Ah, stop getting plenty money. Ah. Yeah, you know what you got to do. Baby, she love for me, show me attitude. No doubt I'm the one for you. I'm the one for the TV every time you do. Your body like Orodo. I'm a year my type of show. Yeah, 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 yeah.
Sucker, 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 baby. Sucker, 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 sucker.
Round the heat before Naki.
It's another one, another one.
And I say smooth, ila nganganga, haikatiki kwa gesi wala kwa panga. Same booze, wabanga, anatulizwa kwa chest kisha nalambwa. Say smooth, ila nganganga, haikatiki kwa Wala kwa panga I say mbuzi wabanga anatulizwa kwa chest. She call me Mr. Bombastic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr. Romantic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr. Romantic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr. Romantic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr.
Busati.
Inapenya kote kote kama bombadia. Sinipe hata brigita, nikapige kinanda na kijita, nikapake mafuta nikipita, nikinyonye kalenda talita mama. Basi nipe hata brigita, nikapige kinanda na kijita, nikapake mafuta nikipita, nikinyonye kalenda talita. She call me Mr. Bombastic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr. Romantic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr. Romantic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr. Romantic, semi fantastic. Nipre papa, nipre papa, Mr.
Bomba, bombadia, bomba, bombadia, bomba, bombadia.
Ni mashine kubwa sana kama bombadia.
Bomba, bombadia.
Bado na disturb peace ya category zao na enjoy hawanihusishi cause mimi sio mwenzao, you see. Yo, yo, this is Joe Makini and I'm chilling with DJ XQ on the 1 and 2.
Magic FM.
Bombardier. Bombardier.
Mashine kubwa kama Bombardier.
Bombardier. Bombardier.
Bombardier. Ah, Bombardiere. Sasa siswaga tu.
Francais.
Sasa hivi mambo ni Boeing.
Sasa.
Kuna mtu kaniambia kaota akapanda Bombardier. Kwani imeanza kazi?
Bwana. We Bombardier tayari au Dreamliner?
Wewe unasema Dreamliner.
Jamani, mambo kuchanganya.
Kweli furahi day.
Mambo ni furahi je. Kwa hiyo kumbe nini Bombardier tayari.
Bombardier si zile ambazo zilikuwa zimeshakuja.
Aha. Sasa ile Big Papa ile ndo bado.
Yala, kitu Dreamliner.
Msamaki mkubwa, Big Papa.
Lakini soon mambo yataanza kuwa chutney.
Mambo ataanza kuwa maresh.
Kitu maresh. Lazima uweke historia bwana.
Safi sana.
Wa mwanzo mwanzo.
Bwana Mishi, ngoja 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 ngoja.
Asante. Leo nimekuwa Big Popper. Mnamkumbuka Big Popper?
Jamaa lenye mwili wake.
Tunamkumbuka Big Mama.
Asante XQ eh.
Ila XQ umepanic bwana ise. Calm down. Si mambo.
Chupa, kichupa.
Achana na kichupa bwana. Fanye kazi, achana na kichupa.
Kichupa ni hatari ese.
Haya bwana, tumerudi.
Tumerudi Busatini mezani msikilizaji, na wewe hapo ulipo bwana, kwanza tunakuambia tunaonekana live Channel 10. Kwa hiyo unaweza ukatusikiliza kupitia Channel 10 huku unatutazama, lakini Magic FM pia kupitia masafa yetu.
Ya Dar es Salaam, Mtwara na Lindi tunapatikana kupitia 92.9, na bila kusahau pia kwa wewe mkazi wa Mwanza na Tanga tunapatikana kupitia 101.7, Arusha kule tunapatikana kupitia 98.7, nukta tano, Morogoro ndo 98.7, na bila kusahau pia kule jiji la
Yeah.
Oh yeah.
Dodoma, jiji
93.3.
New Jiji in town.
of course, new jiji,
New Jiji in town.
Yani new in town, in town.
New jiji in the world.
In the world.
New Jiji in town.
In town.
So in the world.
New Jiji in town.
Jiji jipya mjini.
Jiji jipya mjini.
Ni swaga tu.
Sawa.
Ndo hizo area code zetu ambazo tunapatikana, bila kusahau pia unatupata kupitia website yetu ambayo ni www.magicfmtz.co.tz, na pia tunapatikana pia kupitia ile application ya TuneIn, tunapatikana pale pia, na bila kusahau pia kupitia visimbusi tofauti tofauti tuko pia kule. Ukibonyeza tu upande wa radio tunapatikana pale Magic FM.
Kwa hiyo hivyo visimbusi hivyo.
Ndio.
Jamani.
Visimbusi.
Ndio. Ama vingamuzi.
Baraza la Kiswahili mupo. Amepatiaje patia?
Tuko na mtozi.
Ndio.
Mwanagenzi.
Vyote vyote.
Jamani, tuko busatini mezani.
Busatini mezani bwana, mada ya leo kwa sababu ni furahi day na tunaenda zetu weekend, na unajua mambo yamekuwa mengi sasa hivi kiasi kwamba unafanya yako mpaka yanakushinda, unaanza kufuatilia ya wenzako.
Mwenzangu, fuatilia soko kuhusu.
Ndio.
Yaani imekuwa kama sana hivi watu wameacha kufanya mambo yao, wanafuatilia ya wenzao, kitu ambacho kimekuwa kibaya kwa sababu kinakwamisha watu wengi sana katika maendeleo yako. Yaani kuna msemo mmoja mzuri sana, mimi napenda sana kutumia hii misemo, inasaidia.
Inasaidia.
Yaani nasema wakati unafuatilia ya wenzako, ya kwako yamesimama. Sasa wakati ule ambao unataka kuanza kufanya ya kwako, yule ulikuwa unamfuatilia shasonga mbele, alafu wewe unabaki pale pale. Mwisho wa siku lazima walioshindwa zaidi wana nini? Wana maneno mengi.
Wanakuwa wana maneno mengi, wanakuambia usiwafate walioshindwa kwa sababu wana maneno mengi. Kwa hiyo habari ndio iko hivyo.
Yaani aliyeshindwa hakosi sababu, ana sababu milioni za kushindwa kwake. Kwa hiyo wewe ndio ambaye unapaswa kujua kwamba unazungumza na mtu. Unajua hivi unavyonitazama mimi naona aibu.
Haya.
Na katika sababu sana, wakati unaona aibu, na katika sababu nyingi ambazo zinakuwa zinamuongoza ni zile za hasi zaidi.
Yes.
Kwa sababu na yeye ukimtizama kwa zaidi unakuta ni yule ambaye anafuatilia sio muhusu. Ndio maana ataiona hasi zaidi. Lakini akiwa anaangalia unayafuatilia yasiyokuhusu kwa mrengo gani? Unafuatilia yasiyokuhusu kwa mrengo wa chanya, lakini okay fine, inakupa faida kwako wewe. Wakati unafuatilia ya mwenzako, uko busy kufuatilia ya mwenzako, yako wewe anafanyaje?
Yanaendelea
Wewe
Yamesimama.
kusimama.
uko vizuri kwenye kubalance. Uko smart kwenye hilo, kwenye kubalance. Yasiyonihusu yapi? Tunayatizama sana busatini leo ni yale yasiyokuhusu ambayo hayana faida na wewe.
Kuna yale ambayo unayafuatilia na faida na wewe.
Yana faida na wewe.
Lakini sasa tutoke katika yale yenye faida, tuzungumze yale ya kufuatilia ambayo hayana faida na wewe. Sasa hapo Mishi ndo nimekuleta, nimekukalisha ka.
Tumekaa pamoja.
Tumekaa pamoja. Unajua hii mada ilitokana na jinsi ambavyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii mambo yanaendelea, eh?
Yeah.
Yaani kumekuwa na watu kufuatilia mambo ya watu sana kwa kiasi kikubwa sana. Yaani usiteme mate, umetema mate. Umeelewa? Alafu mtu mwenyewe anayekufuatilia unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa hana sababu labda ya kufanya hivyo. Lakini tukiangalia pia ni kama vile watu tunapenda kufuatiliwa sasa hivi.
Sisi wenyewe
Yani sisi wenyewe tunataka.
Ehe, yani yes, yani imefikia tunaishi katika jamii ambayo tunapenda kufuatiliwa. Kwa nini tunapenda kufuatiliwa? Kwa sababu mara nyingine tumekuwa tukiweka vitu vyetu wazi sana. Yaani tukisababisha wafuatiliaji watufuatilie.
tunayoyafanya kuna attention tunataka.
Exactly. Kwa tunasababisha wanaotufuatilia watufuatilie. Kwa hiyo hapa ni baina ya watu hawa.
Wawili.
Wawili na mfuatiliwaji.
Mfuatiliaji amerahisishiwa na anayependa kufuatiliwa. Kwa hiyo kuna kupenda kufuatiliwa ambako huu sasa ndo tunauita huu maarufu wa mitandaoni. Kwamba ili nizungumzwe, niwekwe midomoni mwa watu, niendelee kusimamisha jina. Sasa huyu ambaye anafuatiliwa labda ana faida zake katika kufuatiliwa kwake, lakini huyu ambaye anafuatilia labda ana faida zake katika kufuatilia kwake. Lakini sasa ndo kama Mishi anasema hapa, umejitambua wewe unafuatilia kwa sababu gani? Sasa hivi utakuta kitu kidogo sana tu kimefanywa na mtu ambaye unknown, lakini anatengenezwa, wanasema don't make usimfanye mpumbavu, usimfanye mjinga kuwa maarufu.
Yaani usimpe nini? Yaani kama usimpe nini, usimpe mtu kama ile chati fulani ambaye hastahili hata hiyo chati.
Yeah. Don't make a stupid famous.
Usimpe credit.
Kitu kama hicho. Kuna huo msemo. Yaani sasa hivi hata wale wajinga wajinga wale wapumbavu pumbavu wanapewa umaarufu. Unajua umaarufu kazi kuupata, eh? Lakini sasa pia umeupataje? Lakini mtu mwingine pia anaweza akatafuta umaarufu kwa njia mbaya, alafu akishaupata anageuza.
Ukimtizama na nini?
Tuliwahi kuzungumza hapa na Gigy Money.
Kuna gigi, yes.
Alisema kwamba alikuwa anafanya vile kwa kusudi kabisa kwa sababu alikuwa anatafuta jina.
Na umaarufu.
Na baada ya kupata jina, kwa maelezo yake ya interview tuliwahi kufanya naye hapa, alisema kwamba alijutia na kwamba anatamani kuishi maisha ambayo ni tofauti na yale ambayo alitafutia jina. Umenielewa? Kwa sasa wewe ambaye unampa huyu mtu umaarufu, aidha kwa kumfuatilia, kwa kufanya chochote kile cha kumtengenezea jina lake, wewe unafaidika nini? Yaani wewe ndio ushatumia nguvu nyingi kumtoa mwenzio.
Hapo
Kumbe mwenzio alikuwa na malengo yake.
Ndio hao wafuatiliwaji sasa. Wewe hapo malengo yako ni nini? Baada sasa nimeshamfanya Abi kajulikana, mimi napata nini?
Si basi ni mradi tu nilikuwa nachangia basi.
Na wakati wewe ambao unamfuatilia, mimi nataka wakati wewe huo muda wa kumfuatilia wewe unautoa wapi? Kwa mtu ambaye yuko busy na mambo yake, mtu ambaye ana mipango yake, ambaye hapelekwi hebela hebela, hawezi kuwa na huo muda. Lakini sasa tunarudi kwamba kuna mtu mwingine anajikuta alikuwa na mpango wake mzuri tu, ghafla kajikuta katumbukia huko, kutokujitambua na kujielewa. Hujakutana na mtu Salma na Ebi na msikilizaji na mtazamaji, anakuambia kwamba unamtajia labda issue fulani ambayo inaendelea, anakuambia ni kitu gani? Ndo nani?
Anakushangaa.
Ndio nini?
Anakushangaa. Ndo nini?
Ndo nani?
Ndo nani? Lakini kuna baadhi ya vitu kumwambia ah, okay. Sawa, hiyo naielewa hiyo. Yaani kwamba kajitambua ni kitu gani akifuatilie.
Na hicho kitu ni cha msingi.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao unajua moja kwa moja kimnyanyulia tu waya, nikimuuliza habari fulani ananitiririkia kama alikuwa naye. Kutokujitambua na kujielewa we mwenyewe.
Sasa ukiangalia sasa hivi kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii kuna ufuatiliaji wa vitu vingi, hata vile vya kijingajinga. Hii ni jamii ambayo tumeikubali sisi. Tumekubali kuishi katika mfumo wa aina hiyo. Ndio maana leo ukiletewa kitu cha umbea ambacho hakina faida na wewe, utakuwa radhi kutumia muda wako kukiangalia, kukisoma, kukidadisi, kukikomenti, kukibishia, umeelewa? Lakini ukiletewa kitu cha msingi ambacho kitakufaa wewe leo, jamani, ujasiriamali huu hapa unaingiza, unapita, hata comment moja utoe, umeelewa? Ukiangalia sasa hivi kuna vyombo vya habari vingi ambavyo viko mtandaoni, umeelewa? Wale watu wanatafuta pesa. Wanatafuta pesa, wako tayari kutoa chochote ili mradi apate followers, apate likes, ambayo hii itamuonyesha kwamba yeye ana viewers wengi, na mwisho wa siku atapata nini? Atapata pesa. Sasa wewe mtu wa tatu, mfuatiliaji, msoma comment moja baada ya nyingine, mkomentia, sijui mfanya nini, maana kule naona siku hizi utasikia wasoma comment wenzangu, jamani tulaikiane tujuane.
Jamani we.
Umenielewa? Hii ni jamii, ni kizazi chetu, unakiona kwenye mtandao lakini ni kipo yani. Ndio sasa unakuta kazi hazifanyiki. Mtu ameshika simu yake, mtu ameinamia tu simu yake. Umenielewa? Anafuatilia kitu ambacho mwisho wa siku inawezekana kabisa hakina faida naye. Kwa sababu chombo fulani cha habari cha mtandaoni vinaitwaje Mwanagenzi? Hivi vyombo vya kwa Kiswahili.
Mtozi.
Hivi vya mtandaoni.
Ni yani tuseme vyombo vya habari
Vina jina lake.
si online?
Ndio vya kujitegemea maana mimi mgeni eneo hilo.
Si mnazungumzia online medias, si ndio?
Sasa
No, vyombo vya habari vya mitandaoni.
Sasa vina jina lake moja, yani moja ambalo ukilitaja inaeleweka kwamba unazungumzia kitu kama hicho. Sasa kama Mwanagenzi kidogo umepitiwa baadaye.
Pengine bwana producer pengine hajalipatia sawa sawa, hebu
Labda nimepitiwa kidogo.
Hamna shida, nilifikiri yuko vizuri pia hapo.
tuliache. Atalifanyia kazi.
Hamna shida. Sasa unaona viko vingi sasa hivi, reporters ni wengi, na ndio maana hata pametengenezwa sheria kwa ajili ya kuweza kumjua mwandishi
Vitambulike, vijisajili.
vijisajili ili vitambulike kwamba huyu anayetoa habari hizi anatambulika. Sasa wale wanachotafuta ni watu, followers. Sasa hivi biashara iko kwenye mitandao. Kwa hiyo ataripoti chochote hata cha kijinga. Sasa jamii yetu iko wapi? Imelalia kwenye vitu vya kijingajinga. Ataripoti hivyo vya kijingajinga. Wewe fananisha jambo fulani la msingi na ile ambalo sio la msingi, vyote kwa pamoja, alafu viwekwe hapo watu wa comment. Utaona lile ambalo sio la msingi watu wengi wamelifuata. Hii ni jamii yetu.
Na ndio maana mimi nikarudi kwenye jamii yetu Salma hapo kwamba tuanze na sisi wenyewe. Hii inaanza na kila mtu mmoja mmoja. Ajitambue na ajielewe kwamba kile anachokiangalia, mwisho wa kile anachokifuatilia anapata faida gani. Tunavyo vyombo kama ulivyosema viko siku hizi, mtu mwenyewe anakuja anaweza kuamua mwenyewe akaanzisha akafuata vigezo na nini akaanzisha cha kwake. Lakini unakiangalia ni chombo gani cha kukifuata? Kina nini ndani yake?
Kina faida.
Kina faida? Unakuta unalala mpaka mtu analala saa ngapi? Analala kesho. Analala kesho mtu.
Maana saa 11 mtu ni asubuhi hiyo ishafika.
Ameanza kutazama leo, analala kesho. Kesho hiyo anategemewa labda kuamka afike sehemu ya husika ambayo inamuingizia riski, anachelewa kufika.
Yep.
Hivi kwa nini umechelewa? Anajiuliza ndani ya nafsi yake. Nilikuwa naangalia, nilikuwa nimekesha.
Nimekesha.
Yaani jana nimekesha, nilikuwa nafuatilia nione. Nilikuwa nataka nione mwisho wake ni nini. Maana yake ile malumbano ya jana sio mchezo bwana. Okay. Well, ulipofuatilia kupata faida gani? Mwenzangu nimeenda hivi nimechoka. Kwa hiyo wewe uchovu ndio faida ulioipata wewe. Ina maana alichokipata hakuna. Zaidi ya kujiona kwamba unajua unajidanganya kwamba ile najiondoa labda stress au unafanya nini, lakini unajiumiza. Kwa sababu hupati faida. Unachokipata ni hasara. Pengine kama ni sehemu ya biashara umechelewa. Ukifika sehemu ya biashara hata ile performance yako ni mbaya. Wakija wateja watajibu vibaya kwa sababu umechoka, umekesha na nini? Ulikuwa unaangalia nini? Udaku.
Alafu sasa ubaya wenyewe wakati unafuatilia una tafsiri kwenye negativity tu.
ya watu.
Yaani kwamba ndio maana unafurahia. Yaani utakachambwa. Hey, wamemsema hivi. Yaani unataka ubaya. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeshaanza kutengeneza ubaya ndani yako, unataka na wengine wote wawe wabaya. Ndio inavyokuwa mara nyingi.
Unajitibu stress zako.
Yani unajitibu kupitia mwingine, kumbe hujitibu, unazidi kujiangamiza. Kwa sababu unajua chochote unachokifikiria kwa mwenzio ama kwa muhusika ni kinatokana, yani wanasema ni reflection kutoka ndani yako.
Unajiumiza kwako.
Yaani mimi leo simpendi Abi, sina sababu za msingi, sijipendi. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana chochote ambacho unakifikiria wewe ndani, unachokifikiria kwa mtu tayari ni matokeo ya ndani yako. Sasa je, wewe ambaye unapenda kufuatilia mambo mengi, dunia yote umebeba kichwani, yana faida na wewe?
Changanya ya mitandao, changanya ya familia, changanya ya jirani.
Na mtaani huko.
Mtihani.
Oh, yeah.
Nasema everybody says it tune hii radio nisikiayo. It's so heavy natamani uone usikie nisemacho. Kwa wengine sikupata kusikia nipendacho.
Ain't nothing cooler than the wrong moves when you do them to the right song, the right song. Let's shoot this movie.
Magic FM particular, nasikiliza particular. Magic FM particular,
Naipenda particular.
Magic FM. Believe in the power of magic.
Acha kujipunja. Sikiliza Magic FM.
Kwetu flavor.
What's your flavor?
Kwetu Flavor.
Yo, ndani ya bongo mambo super pano
Do not do like that. I'm too smart, too smart.
Ni Pini ndani ya Kwetu Flavor ya Magic FM. Yeah, kikwetu zaidi. Jumatatu hadi Alhamis kuanzia saa 1 kamili jioni hadi saa 5 kamili za usiku.
Do it now. Penzi tali kwamba ngojera.
Ila nganganga haikatiki kwa gesi wala kwa panga.
Kwetu Flavor. Kwetu Flavor.
Magic FM. Believe in the power of magic.
Acha kujipunja. Sikiliza Magic FM. Magic FM.
Busati.
Combination Sounds.
Kipo dabo, shege divogado, hado hado, ijapo mambo bado, eh. So nipe madini, nataka nikuvishe ring, eh. I'll give everything, baby you know I'm the king, eh, eh. Supermodel, ngozi yako ni nyororo, eh. Una kasoro, nikiwa nawe ni mororo. I will never post baby, eh, baby, sitokupiga kofi baby, eh, baby. My desire,
DJ
oh fire baby, kipo tabo, upo gado, my desire, oh fire baby, fire fire.
Q DJ Q.
Anani pressurize, cheki kivas, kufuatwa na nyomi mtushaza meroganas, cheki mapos, na binjuka kama jambas, embe dodo, uwanjani karonado, makinikia piga chini, na baki na madini, eh, baki na mimi, nataka nikuvishe ring, eh, I'll give everything, my baby you know I'm the king, eh, eh, supermodel, ngozi yako ni nyororo, eh, una kasoro, nikiwa nawe ni mororo. I will never force babe, eh, babe, sitokupiga kofi babe, eh, babe, my desire, oh fire baby, kipo tabo, upo gado, my desire, oh fire baby, fire fire.
Magic FM.
Who something?
Available, I'm available. Call me, I'm available. I'm available. I'm available. Available. Oh lo lo lo. Oh lo lo lo. Oh lo lo lo. Oh lo lo lo.
DJ XQ.
I want to dance with you, Wena. I want to dance with you, Wena. I want to dance with you, Wena. I want to dance with you, Wena.
Busati.
I'm available. I'm available. Call me, I'm available. I'm available. I'm available. Call me, I'm available.
Sasaki moje, Sasaki moje, take your body popoza, move your body ukwaza, Nebula tameso kumoza, and I get ganja from Mombasa, Mombasa. Oh no, bend down, bend down, go down, go down, guara, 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 bend down, go down, bend down, go down, guara, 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 guara. I said, who get this girl? Waste time for dia, we get body, guara, guara. Who get this girl? We like to dance, she like to wine. Guara, guara, bend down, bend down, go down, go down, guara, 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 bend down, go down, bend down, go down, guara, guara, guara. Guara, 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 guara.
Busati.
Shake your body,
I sing it this song for Panya, and I dance the dance for Panya. I will do anything for Panya, and I thank the Lord for Panya. Oh yeah, what is my baby name? Oh yeah, what is your baby name? I the grace for my baby girl. Panya scatter the floor for me. Hey, hey, hey. See, do you know my baby? Yeah? Her name na Panya, that girl na African lady, yo. Hey, Panya, omo Panya, they scatter my brain, yo. Beautiful lady, yo. That girl na African lady, yo. Aye, see, I sing in this song for Panya, see, aye, and I dance in the dance for Panya, oh. I will do anything for Panya, anything, yeah. And I thank the Lord for Panya.
Busati.
Haya, panya la bracket hilo. Jipanya hilo kubwa kubwa hilo. Limeondoka zake namna hiyo.
Panya kutoka kwa bracket Salma.
Si ndio panya la
Jipanya. Ameniogopesha.
Ogopa panya.
Kunitisha. Panya Mwenzangu.
Ah, umepanda juu ya meza. Mbona sikuoni kuwa umepanda juu ya meza?
Panda juu ya kiti cha studio.
Okay, tumerudi kwa ajili ya ujumbe wako kutokana na mada mezani ambayo tumeizungumza kwenye Busati, msikilizaji. Na wewe kama ndo kwanza ulisikiliza mada lakini hukupata kufahamu namba ya kutuma ujumbe ni 07667812 04, 0766 781 204. Napata message nyingi sana Edna. Unaniambia tuko pamoja kabisa live kupitia Channel 10. Asante sana. Asante sana wote ambao mnatazama kupitia Channel 10, lakini pia mnaosikiliza Magic FM.
Lakini na dada wa nyumbani naye kakwambia anatutizama.
Salome.
Taratibu.
Salome kapike bwana.
Taratibu. Kichupa.
Kichupa hatari
Tunaangalia jumbe yako msikilizaji na unayetutizama sasa hivi kupitia Channel 10, kilicho bora kabisa. Jamani, mitandao ya sasa hakuna cha mtoto wala mama wala mjukuu. Nakuta mtu ana comment vitu vya kijinga na matusi juu bila kujali kule kuna jamii inamzunguka. Ni Maija huyo anatuambia.
kabisa.
Huyo atuambia tuko pamoja dada Bainuru na kupateni hapa na watizama pia, asante. Asema dada, anasema dada Sarma, dada Sarma kama nakuona unavyojipiga picha kaka yangu anasema kaka yako hapa nakupata.
Hatari!
Anasema jamani, mbona mishi kama hapo mmemficha kwa nyuma? We, niko naonekana bwana we, sasa nimepanda juu ya stuli au sasa kucheza mlikuwa mmenificha nyie.
Tatizo la Mishi mfupi. Nikisimama naye yani anaonekana kama kakaa kwenye kigoda.
Sasa mtaona nitakavyojitutumua. Anasema Matias Andrea toka Itigi Mloa, anasema yupo Dar es Salaam, anatupata vyema kabisa. Shukran. Anatuambia bwana imependezaje jamani, sio kwa selfie hizo.
Jamani nilikuwa live unajua Instagram.
Okay. Anasema kwamba tuko pamoja Magic FM, naitwa Pierre Mwanyika Junior kutoka Njombe. Lakini Mama Junior anasema jamani, ni ukweli watu wako biza kufuatilia yasiyowahusu wakati yao yamewadodea. Nasema yamewadodea kwa sababu mwisho wa siku yatavunda. Okay, asante. Anasema nimewakubali dada yangu hapo studio, mpo juu, nimekumbuka. Anasema nimemkubali sana pia DJ anasema anayetupa burudani hapa studio anaitwa XQ Anasema eti hizo selfie jamani, naomba tumtupie basi.
DJ XQ baby.
Haya, anaitwa asema nawaona jamani hapo studio, lakini kwa kweli kwa mezani ni kweli watu wengi mambo yao yanawauzea kwa sababu wako busy na kuangalia mambo ya watu. Mwisho wa siku yako wewe yanaharibika. Anasema naona kila kitu leo ni mubashara, si kwa kupendeza huko. Anasema ni lini jamani? Anasema oh, okay, anasema jamani we, anasema tamani nimuone na Vida naye simfahamu.
Huyu kakazana na vida huyu.
Huyu mtu kutoka jana huyu kakazana sana wiki nzima naye anasema nataka muone Vida naye hamfahamu.
So wiki nzima ana vida.
Inshallah utamuona one day. Anasema hello Magic, hao wanaofuatilia ya watu negative, anasema negatively, anasema wanakuwa mizigo kwa jamii, kozi utakuta hawana cha kufanya zaidi ya kushinda na kulala mitandaoni na bando tu. Anasema wanamaliza MB zenyewe alizoweka. Anasema anagongea huyo, anakuwa aidha kwa ndugu zake au mpenzi wake. Anasema hata asante kwa aliyemtumia hajatoa, anawahiumbea mitandaoni. Hebu tuelimike jamani, tuchape kazi. Cosmas Victoria Wakange kule Tanga anatuambia. Okay, Tatu Msumi kutoka Tanga anasema maeneo ya Field Force ni kweli, anasema wapo wengi wanapenda kufuatilia mambo ya wenzao wakati ya kwao. Anasema unakuta mtu ya kwake yametulia tu, yamekaa na sifuri, hata muda wa kukaa kwake hana, kukicha kwa jirani. Jamani, kiukweli binadamu tubadilike jamani, nimependa kweli kuwaona live. Asema kapenda, shukrani. Anasema jamani, dada pendeza wewe, na hiyo kofia kilemba. Bwana, hii kitu imepigwa kwa ustadi. Umeona eh?
Sana.
Asante mwaya, shukrani. Anasema Kioga toka Tanga, nawapa pongezi sana, mpo juu kina dada zangu sana siku ya leo. Anasema murua kabisa. Yaani mimi leo anasema yeye anajisikia kusema hivyo tu, hataki kusema jengine. Lakini Emmanuel King Urasa Buguruni anasema ni kweli wengi wetu tumekuwa wafuasi wa matendo ya kipumbavu kuliko ya msingi na faida. Anasema kwetu ukweli, anasema kweli mitandao hii anaitaja, anasema imekuja kwa dhumuni nzuri sana, ila sisi tumepokea kwa madhumuni mengine. Unakuta jitu zima linatumia mitandao kuonyesha jinsi anavyofanya mambo ambayo hayafai katika jamii inayoendelea. Anasema ndani kwake na watu wanakuwa serious kumfuatilia, ila utakuta kuna kiongozi anazungumzia mambo ya kijamii tena ya muhimu ya kupewa nafasi, alafu anapewa kisogo. Anasema si vyema hivyo. Umeona eh? Haya, tumalize na mbili za mwisho kama ya mbili za mwisho.
Mbili za mwisho.
Anasema naitwa Arafa kutoka Manyara. Ni kweli kabisa watu wanashindwa kufanya yao kwa kufuatilia yasiyo wahusu. Anasema inahusu hapa mjini jamani. Anasema mko vizuri sana hapo studio, mmetisha sana. Tunashukuru. Ya mwisho leo anasema Naona live imependeza sana hapo studio, watu waangalie na vitu wanavyotupia mitandaoni na watu waache kufuatilia ya watu. Huyu anaitwa Mary kutoka maeneo ya Morogoro.
Pale ambapo unafuatilia mambo ya watu ujue kuna wengine wanataka kufuatiliwa kwa sababu zao. Sasa na wewe inabidi uwe na sababu yako ya msingi.
Jitafute.
Hapo sasa tunakamilisha Busatini Mezani, msikilizaji. Asante kwa kutoa maoni yako, asante kwa kuchangia. Akili kumkichwa sasa. Ukitaka kuendelea mbele, haya.
Kitakurudi nyuma umechagua mwenyewe.
Tutaendelea kwa live Channel 10 mpaka saa 6 mchana. Bado tuna mambo mengi sana. Tunakuja na hotpot hivi punde tu uweze kufahamu mambo ya mapishipishi na makuulaji, lakini kabla ya hapo tutaungana tena na DJ Session na DJ XQ.
Na kunako hilo hotpot hatuji wenyewe kavukavu. Tunakuja na kapu lililojaa unga kutoka Azania, unga wa uhakika.
Unga wa uhakika.
Come and move that in my direction.
Asante Mola kwa nafasi nyingine.
Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are.
Vipindi vya uhakika, hey. Mwanamke leo na bamiza, hey. Kwetu flavor mpaka na michezo. Magic FM. Habari na maburudani hapa ndipo.
Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Magic FM. Habari na maburudani hapa ndipo. Madini mbalimbali hapa mwanzo mwisho. Kila kitu kimepangwa tumipugado. Magic FM.
Magic FM. Believe in the power of magic.
Acha kujipunja. Sikiliza Magic FM. Magic FM.
It's the kids, baby.
Funny boy. Funny boy. Foundation, wanja, nywele ya bei ya kiwanja, ndinga, mkwanja, shopping mwenda kuchanja, sponsor, danga, nichune komesha viranga, basi vimba, tamba, pull up, wakikuchamba, oh la la la, Cheusi Mangala, Wakanda, oh la la la, tukale sangara, wa Mwanza, oh la la la, nywele chotara, kinanda, oh la la la, geto papara, misamba, chombo, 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 kana kwenda na fashion, chombo, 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 kana ngozi ya lotion, chombo, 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 basi chumbani sebule, chombo, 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 takapeleka ukweni.
Magic FM. Busati.
Macho yako nalewa mie, figo mkali ya nyongo, pekecha pekecha, ulindi ulimbombo, mini wako ning'ang'anie, kama mbozi na kimondo, nogesha nogesha, pekere na kamongo.
Come and move that in my direction.
Ah, baby, baby, mwenzako ntadedi, hizo fujo chumbani betuka binuka kwa bedi bedi. Oh la la la, Cheusi Mangala, Wakanda, oh la la la, tukale sangara, wa Mwanza, oh la la la, nywele chotara, kinanda, oh la la la, geto papara, misamba, chombo, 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 kana kwenda na fashion, chombo, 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 kana.
All my people gotta go now. From Orile to Sango now. If you happy and you know now. Conco Conco below now. Shaku, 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 shaku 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 now. Sexy body, sexy body. Girl, all I want is your sexy body, sexy body, sexy body. Girl, me I want your sexy body. Oh yeah, shaku, shaku,
Busati.
Fi jó gbowó, sọ fún ọmọ yẹn kó fi jó gbowó, ó yá fi jó gbowó, fi jó gbowó, ọmọ lọmọ yẹn ò fi jó gbowó. All my people gotta go now. From Orile to Sango now. If you happy and you know now. Conco conco below now. Shaku, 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 shaku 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 now. Àwọn kan ra mọ́tò, àwọn kan ló di kókó, àwọn kan sọ yóló, gbẹ́nu sàn kò bẹ̀rẹ̀ sí ń jó. Shaku shaku to the left oh, shaku shaku to the right oh. Me and my guys feeling good oh, all my girls looking nice oh. All my people gotta go now. From Orile to Sango now.
Waiter leta mitungi mpaka asubuhi na kunywa siyumbi. Basi waiter leta mitungi mpaka asubuhi na kunywa siyumbi. Nipe mimi pia na mako chali, usijali nje mekaa na gari. Kumbe natimka basi njoo uone, kwacha kwacha mpaka tile in the morning. Mambo yako poa, kila kitu bonda mukide mukide, katuli juu chini mwendo shikide shikide. Beef cha yuko na wopa kwenye viwanja zero wezi nikosa. Nasema ah ah, yeah. Ay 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 ay. Ah ah, yeah. Ay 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 ay. Nataka kusomeka viwanja vyote na sehemu zenye bata. Cheza na manzi yangu lakini usivuke mipaka. Ukijifanya mtoto mbosi wenye mbona watoto wa paka.
Magic FM.
Hizi ndio zetu tukikuzwi sode. Hapa ni tungi badala ya tungi. Siku mzima bize tunasaga milungi. Mkono wa kushoto Big G na soda. Nahitaji John Walker nimeshaweka oda. Angushe lo papa here we go. Tungi harishi zimejaa kwenye store. Nasema ah ah, yeah. Ay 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 ay. Ah ah, yeah. Ay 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 ay. Nataka kusomeka viwanja vyote na sehemu zenye bata. Cheza na manzi yangu lakini usivuke mipaka.
Umeniwasha fire. Oh, oh baby, so siri na chachawa. Umenikabili mambo mbaya. Yeah. Kachiri kachiri matata. Oh, yeah. Kadigidigi na kamendea chini kwa chini. Are. Kigwijigwiji kukatemea sumu laini. Are. No diggity, no doubt. So wicked, no count. No diggity, no doubt. So wicked, no count. Nakamendea. Nyatu, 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 nyatu. Utamu umekolea. Nyatu, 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 nyatu. Oh mama nakamendea. Nyatu, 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 nyatu. Utamu umekolea. Nyatu, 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 nyatu.
Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear, bra bra bra, sitaki kusikia. So simba so chui so mamba, kazi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba. Sasa unaweza kuzaa kisasa, sinzia na fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga, funga mkanda kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba, pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga.
DJ XQ.
Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sap, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki.
Bambata, shika, kamata, rumba, chakata, kabo Come chasing shadata, shadata.
Nataka kukimbia na una break. What do you expect? Bongo Kongo kwa tabu beki, cheza Lokassa ya Mbongo West kumake. Watch yourself sije ukajiconfuse. Mzuko wa kuruka rege kwenye bluzi, una mchuzi no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie, vitu vingine havitakagi ujuaji, utajikuta unatandikia watu jamvi, kusubiria embe chini ya mnazi, kumwelewesha chizi utajipa kazi.
Wapoteze baba.
Funga mkanda kasa na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba, pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa safi, kiwa hafi, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda, ukitaka kucheza cheza.
Ladha mapenzi yawaumiza roza, eti kwengine sipati, sijiwezi, ndo maneno wasema kwamba kwako sifurukuti, sijiwezi, ndivyo hivyo wanavyosema, na mimi na nyamaza kimya, nakupenda, ogopa nikikuona na kuwa kimya, sina cha kusema, nakupenda, sinaga faranga na shuka kupanda, ila nakupenda.
Magic FM. Wapoteze baba. DJ XQ.
Mimi kwako ni mjinga, sinaga ujanja, waje wanoponda kama chumba midalali, penzi letu lifike mbali, nibebebe
Nakupenda usiwe na makuu, hata kama nikining'iniza miguu, wanataka niwe chini wao.
baby, we nibebebe, nibebebe mpenzi, we nibebebe.
Wapoteze baba.
Nimesikia wamekulia na grupu, matusi matupu, wanakunyanyasa, wanakutukana. Jitoe, usiwe mchonga vinyago, tanifirisi. Mwisho wa siku tukigombana ikawa hadithi. Weki tumbo mbele mbele kwa kuku na chipsi, usiache hata mifupa, utakuwa fisi. Kama chumba midalali, penzi letu lifike mbali, nibebebe
Wapoteze baba.
Nakupenda usiwe na makuu, hata kama nikining'iniza miguu, wanataka niwe chini wao.
baby, we nibebebe, nibebebe mpenzi, we nibebebe.
It's the kids, baby.
Picha, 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 picha. Mambo siku hizi ni Facebook, Insta, Snap, mapozi ni Facebook. Pendeza kaa unafanya kipa imara, au sikukuu we unawaka kila idara. Binua midomo wala usione so, jipe mashavu mpaka si tuombe po. Haijalishi uko chumbani au sto, Tandale kigogo katikati Kariakoo. Usinune muda wote tabasamu, uonekane beautiful ama handsome. Weka manjonjo haters wakose ham na kitoka picha kali watapata Instagram. Weka pozi paparazzi pige picha. Weka pozi paparazzi pige picha. Piga picha. Weka pozi paparazzi pige picha. Weka pozi paparazzi pige picha. Piga picha. Watazame kina Safina, Halima, Sabrina, Menina walivyoweka pose. Pamba siku wazima, heshima na zina majina sochina wamewaka matos. Ha, hakikisha hawakuwezi kama usiku ng'ara kama mbara mwezi, ukiazima pamba huwezi kutamba. Ukivaje unapendeza kichanjaro, watu wanaruka debe kikangaro, wakiswazikawa na miliki bangalo, mikogo ya kichwa ficha dhiki sasa kasaro. Weka pozi paparazzi pige picha. Weka pozi paparazzi pige picha.
Piga picha. Weka pozi paparazzi piga picha. Weka pozi paparazzi piga picha. Piga picha.
Utafute wewe nije kula mimi. Maumivu nayajua, nilishang'atwa na nyoka fawe, nikiona jani na ugua, rahisi yatajirudia yale. Sina koti kwenye mvua, ikinyesha acha tu niloe, rahisi utakuja kunisumbua, kozi mimi sifanani na wewe. Kuziwa mapenzi sita, acha tu nitafute mwenyewe, nikipata kikosa sawa, takimi kulelewa na wewe.
Magic FM.
Umenipita vitu vingi sana, hata umisifanani na wewe. Niliye na taumia sana, kama mali zako kula mwenyewe. Unajibalaguza balaguza lekwa sana, unaniwinda kila chocho kila kona, vizawadi zawadi kwangu havina maana. No. Unajibalaguza balaguza lekwa sana, unaniwinda kila chocho kila kona, vizawadi zawadi kwangu havina maana. No, no. Kibente, sijazoea kufungiwa ndani. Kibente, utafute wewe nije kula mimi. Kibente, sijazoea kufungiwa ndani. Kibente, ninunuliwe mpaka nguo ya ndani. Kuna maradhi yaja kwa tamaa, na ukiendekeza ni msaliti mpenzi ninayempenda, kisa tamaa ya fedha. Kiusia zamani mama alinidokeza, ya darandi zibaya nikilikanyaga.
My country people, yeah, them go talk talk, yeah, them just the parambulate. So story, heavy, yeah, oh. Nepa no bring light, oh, Nepa no bring light, oh. Generator one time, yeah, generator one time, yeah, oh. Plenty greedy man, plenty greedy man for there, oh, yeah. Take a project, oh, forget it, na the man, oh. Forget about the big things, oh. Say make we talk about the small things, oh. Yeah, ah, yeah, oh, ah, yeah, oh, baby, oh. Forget about the big things, oh. Say make we talk about the small things, oh, yeah. Ah, yeah, oh, ah, yeah, oh, baby, oh.
Busati.
Rara, oh, yeah. Rara, oh, yeah.
Magic FM.
Agbada, jangbaja, ba, ba, olagbada, rara, oh, rara, oh, yeah. Agbada, jangbaja, ba, ba, olagbada. You are where they bless me, amen. Say you go bless you too, amen. Bless your papa, oh, amen. Bless your mama, oh. Oluwa where they bless
Follow the rhythm, feel the bass, follow the rhythm, feel the bass. Be money, be the one on your case. Who be the one on your case?
DJ XQ.
Be money on the track, yeah.
Can I make you sweat, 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 sweat?
Oh, nah, nah.
Wet, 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 wet. Can I make you sweat, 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 sweat?
Oh, nah, nah.
Wet, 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 wet.
Unaona vyolishusha kwa chini, unaona vyolipandisha juu, na vile navyozungusha ooh, yeah. Notification come, you liking what you see, yeah. Is it me or are you feeling my body? Body, body, body? Me, I have to wonder, boy, you must under. Usilete janja janja. Ha, what a good pretender. Unawasakazia bartender. Mwaga pesa upate na mango, mipango yako ya kishamba bo.
Can I make you sweat, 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 sweat?
Oh, nah, nah.
Wet, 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 wet. Can I make you sweat, sweat?
Bado na disturb peace ya category zao na enjoy hawanihusishi cause miso mwenzao, you see. Yo, yo, this is Joe Makini and I'm chilling with DJ XQ on the one in Bado na disturb peace ya category zao na enjoy hawanihusishi cause miso mwenzao, you see. Yo, yo, this is Joe Makini and I'm chilling with DJ XQ on the 1 and 2.
Ale wait, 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 wait. Ah, ni Watanzania kabisa yani.
Ndio, Watanzania.
Jamani. Vanessa yuko mwe.
Ehe.
Tena Mpare.
Misha alivyoiongezea eti si
Isiyo shida.
Yaani Mpare.
shida. Tena Mpare.
Hatari. Ni collaborate na nani?
Na Jinako.
Swaga za mbele.
Hatari.
Swaga za mbele kweli.
International.
Well, tumerudi kabla ya hotpot hapa kwa ajili ya Kilinge, ambapo Kilingeni bwana leo jana ma superstar wawili walipewa onyo kali kabisa na TCRA juu ya kuposti picha ambazo hazina maadili kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni Hamisa Mobetto.
Ndio. Pamoja na Irene Uwoya.
Yaani Irene nimemuona alipokuwa mdogo wakati anaomba msamaha.
Yaani ukiangalia kipindi kile ameposti na majibu aliokuwa anayajibu alivyoitwa sasa ikabidi awe mdogo.
Unafanyaje? Alafu wameambiwa waende kwenye page zao waposti, alafu waombe radhi jamii yao.
Msamaha.
Kule ambako likosa lilifanyikia.
Ndio.
Yes.
Lakini
Inapendeza zaidi.
Inawezekana kumbe mtu unafanya kitu unajua kabisa hiki kitu sio sahihi, lakini unalazimisha kwamba ni sahihi.
ndo yale ambayo tuliwahi kuzungumza hapa, tukasema inawezekana kuna jambo unafanya unahisi ni sahihi, lakini kumbe
Ndio.
Kumbe sio sahihi.
Si sahihi.
si sahihi. Kwa maelezo ya Irene Uwoya kipindi kile wakati ameposti alisema ni sahihi, na ndo akasema mume wangu kapenda.
Kwa alifanya mwenyewe kumridhisha mumewe.
Kapenda mwenyewe mumewe.
Akasahau kama jamii inamtizama yeye.
Sasa vya kumridhisha mumewe si chumbani.
Na yeye ni kioo cha jamii. Ndio maana nikasema hivi, akasahau kama jamii inamtizama na yeye ni kioo cha jamii.
Ya chumbani ya chumbani, ya jamii ya jamii.
Kuna mipaka.
Kwa sababu wewe ya chumbani unatuonyesha ili tuone, ili iweje sasa?
Ndio kuna mipaka.
Ndio maana Mheshimiwa Rais kipindi kile wakati anatoa onyo ya video za wasanii zile mbofu mbofu kupigwa, alisema kuna mambo mengine ambayo msitulazimishe tuangalie, hatutaki.
Za wasanii. Ndio. Ndio.
Mambo yenu hayo chumbani, hamjaridhishana huko.
Mnatakiwa mtizamane wawili huko. Tena sisi vipi? Kutufanya watoto wote usiku.
Umeona?
Na ndio maana wakati kuna mambo mengine ukifanya katika jamii unatakiwa ufanye usikere wengine. Unajua eh? Hiyo ndio usivunje sheria.
Na hapo ndo pa msingi.
Ndio ile kutaka tension sometimes kwamba unataka jamani, sijazungumziwa wiki nzima hii.
Kiki.
Hem, nifanye nini sasa? Unapiga mapicha, unaonyesha, oh pale ni sehemu tu ambayo kila mtu anaweza akajiachia. Unajiachia, fanya wakati wewe uko pale.
Au ndio yale mambo ya kujikuta nani?
Basi, yaishie pale pale.
Ya kujikuta nini? Kujikuta Beyonce.
Ndo kasema moja kati ya watu ambao wamesema
Umelala, umeamka, unajiona Dabrat.
Sema sasa tamaduni zao tofauti na za kwetu.
Sema ndio kwenye kuota tena.
Ukajiona labda kuna uhalisia.
Kwa hiyo unachotaka kusema kama mtu yuko beach, amefika pale amevaa two piece, kinani chake kile cha kuogelea. Yaani awe pale pale Akipiga picha za ukumbusho tu kwamba niliwahi kwenda beach nikaogelea, nitaangalia na familia yangu, sio?
Pale pale. Yes, yeah. Na hiyo iwe kati ya wewe labda na mpenzi wako. Sasa sio huko pale mmekaa sitting room napiga story, njoo Candy, come come see how do I look there? Like seriously, unataka pia mtoto wako eti aone kipindi kile huko tulipendeza, angalia.
Wow.
Mbona how do I look?
Kama umechagua, kama umemchagua kumuonyesha mtoto wako huko, bado huku sisi wengine jamii hatuoni.
Lakini hata hivyo Salma, pia hata jamii pia inaanza na huku nyumbani. Mtoto pia anajifunza nini kuona maumbile yako wewe kama mama au wewe kama baba?
Ndio uzungu tena.
Sasa hiyo ujue nini inaanza na wewe mwenyewe sasa. Inaanza na wewe mwenyewe. Lakini kilichopo hapa ni kwamba jamii ambayo inatizama kupitia hiyo mitandao.
Ndio.
Ndio ile kata, maana huko ndani ukipaingia kuna shida. Huko kuna hebela hebela huko.
Hivi picha ya Hamisa aloposti ya utupu ni ipi?
Si ile kipindi yuko na nani? Mister.
Ah, makaburi yamefufuka.
Wako chumbani.
Amelaliana be aha zombie zombie.
Ndio maana mimi jana nikasemaje? Unakiri hadharani kwamba umefanya dhambi jamani.
Ninakumbuka kile kisentensi.
Unakumbuka?
Nakikumbuka kile kisentensi.
Na nikamtaja na jina lake.
Tena ukasema kasa mtu wa mtu.
Ndio.
Alafu tena unamchukua mtu wa mtu, alafu tena kisha unatudhihirishia kwamba jamani nimelala na mtu wa mtu, mnione ndo nimelala naye.
Kabisa unaudhihirishia umma
Unajidhihirishia kwamba umetenda dhambi.
na unajisifu kwa ile dhambi yako. Maana unadhihirisha afu unajisifu, unajinasibu kwa ile dhambi. Kwa hiyo moja kwa moja wewe.
Unastahili hukumu kutoka TCRA.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania jamani.
Kwa hiyo mambo ndo yamekuwa hivyo.
Wakaitwa jana bwana, sasa haya zungumzeni hapo. Waliozungumza wenyewe wanajua. Tuanze na Hamisa, tuanze na Irene Uwoya.
Walivyoanza pale pale, alianza Hamisa.
Alianza Hamisa. Basi tuanze na Hamisa bana.
Haya, tuanze na huyu bibi Mama Dylan.
Daily.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru bodi nzima ya TCRA kwa kutuita sisi na pia kwa kufanya kazi yao vizuri. Unajua kama vijana kwenye kuhangaika kutafuta maisha kunakuwa kuna njia nyingi sana. But hiyo ilikuwa ni zama hizo za zamani, sasa hivi kuna njia nyingi sana. Kwa hiyo ningependa kusema kwanza kabisa naomba radhi kwa kila mtu ambaye either amekwazika ama amehuzunishwa na picha zangu, na ninaahidi kuwa balozi mzuri kabisa wa kila mwanamitindo hapa nchini ambaye either anafanya mitindo kama mimi ama alikuwa anapiga picha kama mimi, kwa sababu najua wengi wao hawana elimu tosha kuhusiana na hii sheria mpya ya mitandao ya kijamii na maudhui kabisa. Hivyo basi ningependa kuomba radhi na kushukuru na kuahidi kama nitakuwa balozi bora kabisa, na kushukuru bodi nzima hapa, na nao ninahakikisha kwamba nitakuwa balozi na nitatoa elimu bora kabisa kwa kila mtu ili baadaye wasije kupatwa ama kuitwa huku tena kama sisi.
Mbili.
Asanteni.
Alafu kumbe Hamisa anajua kuongea vizuri.
Sana.
Lakini hapa vitu vimenyooka.
Umeona hapo eh?
Hamna tena ile jamani.
Nani Diamond? Diamond.
Baby come, baby. Sema wewe umeipatia hapa. Baby come, baby.
Mimi nani anaitwa Dylan yule?
Ukitoka tena hapa mwenzangu unaomba tena painkiller,
Dylan.
Tena Dylan anahitaji Dylan kama inavyotamka Dylan,
maana yake mishipa yote.
Kumbe anaweza kuongea vizuri mashallah.
Dylan. Yeah, na sauti yake nzuri mashallah.
Hujui anaitaga hii style ya kwenye kitototo Mungu anamuona.
Lakini kwa yule si ndo alivyo, si Wema?
Nani? Hivi ndo anamuigaga yeye kumbe.
Wema lakini ndo anavyoongea.
Lakini hapa sauti imefoka.
Sema kuna wakati sasa imagine ndo anavyoongea sasa akiongeza na madoido yake kidogo.
Jamani, baby.
Hem, tuende kwa Irene.
Haya. Kwa bibi naye aliyojikuta nani? Alijikuta Beyonce.
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kutuita hapa na kutufahamisha na kuongea na sisi kama wazazi. Mimi binafsi nashukuru sana kwa sababu mwanzo nilivyoitwa sikutegemea kama ingekuwa hivyo ambavyo ilikuwa, kwa sababu nilikuwa nawaza tofauti. Lakini nawashukuru sana kwa sababu wameplay kama wazazi wangu kabisa walionizaa, na the way walivyokuwa wanaongea na mimi, yani nilijisikia kama niko nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Lakini pili, napenda nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa ambacho nimekifanya, kwa picha ambayo niliposti, na kuwa sitorudia tena kufanya hivyo, na kwa niliowakwaza naomba wanisamee sana, sitorudia tena na nitakuwa balozi mzuri sana. Lakini pili, nilikuwa nawaomba kwamba kama mngeweza mkafanya kitu kama semina, kwa sababu sio kila mtu anajua hii sheria au anaelewa. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kukaa kama na semina, tukaitwa wasanii, tukaeleweshwa wote kwa pamoja. Sasa hapo ambaye tena atafanya hivyo basi itakuwa amefanya makusudi. Kwa hiyo kwa hayo tu nasema asante, shukrani.
Alafu Irene ni mzazi. Ah, hivi kumbe hata na nani ni mzazi tena.
Wote wazazi.
Wote wawili wana watoto, mmoja na mmoja, wengine wawili.
Jamani, mama wa kisasa tataizo.
Digitali.
Mama mwendo kasi.
Haya, bora sasa TCRA imekuja kutunyosha, maana tumeshindwa kunyooka wenyewe.
Ndio.
Unajua wakati mwingine tu ukiwa tu mzazi kuna vitu vingine inabidi tu ukubaliane navyo. Yaani umeshaamua kuwa mzazi, kuna mtu ambaye anakutazama wewe wa kwanza kabla hajatazama mtu mwingine yeyote.
Kile kiumbe chako pale ulichokileta. Yaani role model unakuwa wewe.
Kwa hiyo akianza kuona meusi meusi atakuwa mtoto wa meusi meusi we.
Mwisho wa siku tena unailaumu dunia. Dunia ikikufundisha na yake mengi.
Tunarudi punde na Hotpots.
Kimamba on the beats.
Najua mami siko sawa,
Magic FM.
wananiona michawa, ama chama seke mandindindi, nigga siwezi kipretendindi, usiwasikize mapimbimbi, mama acha kuchomeshaga mahindindi. Nipe vitu, nipe vitu konki, nishajizatiti kujikoki, ama chama seke mandindindi, nigga siwezi kipretendindi, usiwasikize mapimbimbi, mama acha kuchomeshaga mahindindi. You are so beautiful, you are my banana. Nisipokujaga machoni moyoni baby, you are my banana, my banana. You are so beautiful, you are my banana. Yo, yo. Mr. Buddha, Buddha, come baby girl life Buddha, Buddha. Wala usijali wakuda kuda, kana umbali wakivuruga, wanakimbilia mbali. Wanachosubiri kutupiga deo, wanatamani tugombane kila leo. Yo, ama chama seke mandindindi, nigga siwezi kipretendindi, usiwasikize mapimbimbi, mama acha kuchomeshaga mahindindi. You are so beautiful, you are my banana. Nisipokujaga machoni moyoni baby, you are my banana, my banana. You are so beautiful, you are my banana. Nisipokujaga machoni moyoni baby, you are my banana, my banana. Ama chama seke mandindindi, usiwasikize mapimbimbi. You are so beautiful, you are my banana.
Hotpot la BUSATI linaletwa kwenu na Azania, unga wa uhakika.
Kama baba wa familia, ninapotoka kwenye mihangaiko yangu ya kimaisha na hakikisha narudi na tabasamu nyumbani kwangu. Hujisikia furaha pale ninapoiona familia yangu ikiwa na furaha tele na tabasamu kwa kutumia vitafunio vilivyotengenezwa na unga wa uhakika wenye afya na ladha na harufu ya kukufanya ule na ule na ule. Daima ninapoliona tabasamu la familia yangu hunisahaulisha machovu na msongo wa mawazo wa siku nzima, na hujikuta nikiwa na tabasamu zaidi yao. Yote hayo husababishwa na unga wa uhakika wa Azania.
Na mimi nikiwa kama mama wa familia na mjasiriamali mwenye kujali afya ya watoto wangu na wateja wangu, huhakikisha familia yangu nimeitayarishia vitafunio vya kuendea mashuleni na ofisini. Pia Sisahau wateja wangu kwenye mgahawa kwa kutumia unga wa uhakika wa Azania kwa kuboresha biashara yangu.
Je, wewe leo umepeleka tabasamu nyumbani kwako? Azania Group Limited, unga wake ni mweupe, laini, unaoumuka haraka, usionyonya mafuta, wenye harufu nzuri ya kukupa hamu ya kula. Azania, unga wa uhakika. Tabasamu na Azania.
Tabasamu na Azania, unga wa uhakika kabisa ambao unaleta furaha kwa familia yako na unaleta nuru ya watoto wanafamilia pale nyumbani, kwa sababu wanatumia kitu chenye uhakika kabisa kutoka Azania. Na ambao wanatuletea hotpot hapa na kutoka huko Azania, basi unapata aina tofauti tofauti za unga kutokana na kile ambacho wewe unakitumia. Hawa ndo ndugu zetu ambao tunao hapa. Kuna kitu cha SBF ambao ni unga unatumika sana kwenye bekari nyingi, special kwa ajili ya kutengenezea mikate na skonzi. Lakini kuna HBF ambao huu unatumika sana majumbani kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya chapati, mandazi na hata pia donut. Lakini kutoka Azania kuna PPF Azania ambao unaweza kupika chapati, pizza na hata mandazi. Na vile vile kuna keki flour ambao ni unga maalum kabisa kwa ajili ya kutengenezea keki. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza keki, basi kitu cha keki flour kinakuwa kinahusika sana hapo eneo husika. Lakini kutoka Azania pia kuna brown flour ama BF, unga maalum kabisa kwa ajili ya mikate ya brown na ni salama kabisa kwa afya yako. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kutengeneza afya zao zikae vizuri, lakini hutaki kupata kisukari, lakini pengine una tatizo la kisukari, sasa unga huu ni salama kabisa kwa afya yako. Lakini unataka kula chapati, lakini unaangalia vipi afya yangu na nini, kitambi na vipi na vipi, upo unga wa Ata kutoka Azania ambao huu bwana ni unga ambao umetengenezwa vizuri, umesagwa na maganda yake kabisa, na yani ile ngano ni kwamba haijakobolewa kabisa. Ni unga maalum kabisa kwa ajili ya kutengeneza chapati tu. Kutoka Azania pia wanajali kwamba wewe unatakiwa kupata pesa kidogo, kwa hivyo unaweza kuwa wakala ukatengeneza chochote kitu kwa kuwasiliana nao kupitia 0763555555 na wewe pia ukatengeneza pesa eneo ambalo upo. Ni Azania, unga wa uhakika, unga wa ngano.
Na tayari tunaye mpishi wetu hapa ndani ya nyumba ya Magic FM, Bi Kilongozi. Mambo mzima?
Poa. Mzima nimekuja
Umetuandalia nini?
chapati.
Ndo zinapikwa leo?
Napika chapati leo.
Basi sawa.
Karibu msikilizaji wa Hotpot letu ndani ya Busati, uko na mimi Fatuma Kilongozi. Leo sasa katika Hotpot nakuja kukupikia chapati za kusukuma. Akumbuka tu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani napika daku, lakini pia napika futari. Sasa leo katika Hotpot nakuja kukupikia chapati za kusukuma. Kaa hapo, kuwa na karatasi yako na kalamu kwa ajili tu ya kujua ni nini ambacho napika au chapati za kusukuma zinapikwaje. Mahitaji ambayo yanahitajika wakati wa kupika chapati zako za kusukuma, unatakiwa uwe na unga wa ngano wa chapati. Nasisitiza unga wa ngano wa chapati kwa sababu sasa hivi ukienda madukani utakuwa unapata unga wa aina tofauti, lakini ukienda dukani ukimwambia nataka unga wa chapati utapata kwa vizuri, lakini pia unaweza ukajipikia chapati zako nzuri kwa kutumia tu unga wa chapati. Baada ya hapo sasa, unachotakiwa kufanya kitu kingine, unatakiwa kuwa na mafuta. Mafuta yanategemea, unaweza ukawa na mafuta ya aina tofauti tofauti, lakini mimi mara nyingi natumia mafuta ya siagi. Kwa hiyo ni mafuta mazuri ambayo natumia. Chumvi inatakiwa wakati wa kupika chapati zako. Hiliki pia nitahitaji wakati wa kupika chapati zangu za kusukuma. Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo vitu unaweza ukaanza kupika chapati za kusukuma. Jinsi sasa ya kupika chapati za kusukuma. Chukua unga wa ngano uweke kwenye bakuli, chukua chumvi mimina katika unga wa ngano huo, chemsha mafuta yako katika kisufuria ama kikarai, chemsha hadi yapate moto. Baada ya hapo changanya katika ule unga wa ngano. Kama utakuwa na mkimwiko kitakuwa ni vizuri zaidi kuchanganya ule unga wako. Kwa hiyo changanya vizuri unga wako, uingie mafuta. Ukiona mafuta yale yamepoa, unaweza ukachanganya na mikono. Kwa hiyo uchanganye ule unga wako vizuri, hadi uingie mafuta kabisa. Baada ya hapo unatakiwa uwe na maji ya moto, lakini yasiyo ya moto sana, ni maji tu ya uvuguvugu yanatosha. Baada ya hapo utaweka maji yako ya moto, maji yako ya uvuguvugu. Kwa hiyo changanya unga wako hadi pale utakapokuwa umeshikana. Kwa maana ya kuwa ukishaweka mafuta ya maji yako yale, ukishauchanganya ule unga wako utapata kunatana. Lakini tunachohitajika pale ni kutengeneza unga wa chapati. Kwa hiyo usitengeneze unga wako mpaka ukatota. Kwa hiyo kuwa makini wakati wa kuweka maji yako. Kwa hiyo baada ya hapo uchanganye vizuri au uponde vizuri. Asikwambie mtu siku zote wakati wa kupika chapati. Chapati unaona mtu anapika chapati nzuri, anapika chapati laini, chapati tamu, ni kitu kimoja tu. Wakati wa kupika chapati unatakiwa ukande unga wako hadi uwe mlaini. Kwa hiyo kanda unga wako vizuri hadi uwe mzuri. Wakati wa kukanda unga utakuonesha kabisa kuwa huu unga uko tayari kwa kuanza kusukuma matonge, kwa kuanza kukunja matonge. Lakini pia kama unga bado haujawa mzuri utakuonesha. Kwa hiyo jitahidi kukanda unga wako hadi pale utakapokuwa mlaini. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukakata matonge yako kiasi ambayo mwenyewe utayataka. Baada ya hapo chukua kigongo na kibao kwa ajili ya kukunja chapati zako. Hii hatua kila mtu saa nyingine hajuagi kwa nini tunakunja chapati. Tunakunja chapati ili mradi tu tuweke mafuta ya katikati. Kukanda unga wa chapati sio kuweka mafuta ndo kukanda unga. Unaweza ukaweka mafuta mengi, lakini baadaye ukija kula chapati unaisikia kabisa chapati ina mafuta mengi, chapati inakukinaisha. Ni kwa ajili tu mtu anafikiria au anajua kutengeneza chapati ni kuweka mafuta mengi, na ni kitu ambacho hakipo. Unatakiwa tu utengeneze chapati zako vizuri, ukande unga wako vizuri. Mafuta yanawekwa, lakini sio mafuta ndio kitu nakiweka kama bila kuweka mafuta chapati yako haiwi laini. Kwa hiyo baada ya hapo, weka matonge yako, sukuma vizuri, weka mafuta yako katikati ambapo tayari unataka kuikunja chapati yako. Baada ya hapo kunja chapati yako vizuri, iweke katika bakuli lako kubwa au kama una ungo wako, sehemu yoyote ile ambayo unaweza kuhifadhia matonge yako ambayo tayari umeyakunja. Sasa baada ya hapo unaweza ukakaa hata dakika 15 ama 20 kwa ajili tu chapati zako ziingie mafuta na zianze kulainika. Kwa hiyo kama unaweza pia una foil yako, chapati zako umezifunga kwenye bakuli, chukua foil, funika vizuri lile bakuli lako ambapo ndani ya bakuli lako kuna matonge yako ya chapati. Kwa hiyo baada ya hapo dakika 20 utaanza kuchoma chapati zako. Kwa hiyo na jinsi ya kuchoma, utachukua chuma chako utaweka jikoni. Ukishaweka jikoni chuma chako cha chapati, utaanza kuchoma chapati yako moja moja. Ni vile vile utachukua kibao chako utaweka pembeni na kigongo chako na unga wa ngano. Kwa hiyo utachukua unga wako kidogo wa ngano utaweka kwenye kibao. Utachukua tonge lako la unga wa ngano ambalo ulilikunja utaweka pale, utaanza kusukuma kwa duara. Zingatia tu ukisukuma unga wako au chapati yako isitoke pembe tatu au isionekane huku imekuwa kubwa huku ndogo. Kwa hiyo sukuma chapati yako kwa usafi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza kuchoma chapati zako. Kwa hiyo utachoma chapati zako jinsi vile mwenyewe unajua chapati zako zina wingi wa kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapo utaweza ukaanza kufuturu na chapati zako. Sasa basi hizi chapati unaweza ukatumia kwa nini? Unaweza ukanywa na chai ya rangi, lakini pia unaweza ukanywa na chai ya maziwa. Asanteni sana, ulikuwa na mimi Fatuma Kilongozi, lakini tu nikukumbushe unaweza ukanifollow katika Instagram yangu ambayo ni Hotpot na Fatuma Kilongozi, ukaniambia chochote kinachohusiana na Hotpot. Unaweza ukaniambia pia nirudie chakula chochote cha futari katika hizi siku ambazo zimebakia, na pia nikaja hapa hapa nikarudia. Asanteni sana, usisahau kusikiliza Hotpot la Busati.
Kwa hisani kubwa kabisa ya unga wa uhakika wa Azania umepata kusikia hotpot na pishi la ndazi, I mean chapati hapo kutoka kwa Bi Fatma Kilongozi. Ametuelekeza vizuri sana, lakini kama we ni line line kama mimi hapa, unajua mimi line line umeona bwana, kusukuma sana unga yani mpaka ukanitoa vigimbi vya mkono.
Unakuwa uwezi.
Hapana.
Kwa hiyo kitu kinakubeba kutoka Azania.
Sasa kitu kinanibeba. Yaani Azania ukiteleza unalala. Yaani ukisukuma hivi we yule.
Yaani si ndio maana wanakuambia ni uhakika.
Yes.
Kwa hiyo hata wale wenye mikono wanaopenda kukoroga, maana kuna kupika na kukoroga.
Hata unapenda kutengeza mabondo hapa, bondo alitoke. Yaani kitu kinatoka chambo chambo.
Mabuje. Mabuje, we chapati na mabuje umeona?
Hatari.
Chambu chambu, chapati imechambuliwa.
Kurasa 4.
Kuachwa utakusikia kwa wengine.
Kurasa 4.
We kila siku bwana akirudi we chapati, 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 chapati.
Unahesabu kurasa tu. Chapati na kiti.
0755929929. Kumbuka kuna zawadi kemkem ambazo zinatolewa na Azania unga wa uhakika, ambapo ukipiga swali, I mean ukipiga simu tunakuuliza swali jepesi tu kutokana na maelezo mengi yanayohusiana na unga huu wa uhakika wa Azania. Alafu kisha baada hapo ukipatia swali unapata zawadi. Zawadi unazifuata hapa Magic FM ofisi ambazo zipo mtaa wa Zaramo na Jamhuri Kisutu, Dar es Salaam. Katika laini, hello 0755929929. Piga simu ili uwe miongoni mwa wale ambao wamejishindia zawadi nyingi kutoka unga wa uhakika wa Azania. Hello. Swali lenyewe jepesi hivyo afu unaogopa ogopa vipi tena?
Bahati mbaya hiyo. Pengine mafuta.
Hello? Hello?
Kwenye line
Halo,
Habari za saizi?
salama kwema.
Kwema sana. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Juma, anapiga simu toka Kawe.
Unaweza kuongeza sauti yako? Yaani nikusikie vizuri.
Nazungumza na Juma, anapiga simu toka Kawe.
Juma, unapiga simu kutoka Kawe.
Ndio.
Okay Juma, umesikia mpishi wetu leo ametengeneza chapati hapa. Atakuwa ametumia unga wa aina gani kutoka Azania?
Ametumia unga wa ngano.
Ndiyo, ni unga wa ngano wa Azania. Katika unga wa ngano wa Azania kuna unga ambazo hizi ni maalum kwa kutengenezea chapati. Niambie mojawapo. Bala.
imekuwa ngumu.
Jamani, Bi Fatma akatengenezea chapati hapa, na katika unga wa ngano wa Azania kuna zile aina mbili za unga ambazo unaweza kutengenezea chapati. Tuambie mojawapo tu. Halo?
Habari.
Nzuri za saizi.
Salama.
Nani unaitwa, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Filipo Mapunda, napiga simu kutokea Dodoma.
Wow, Filipo kutoka Dodoma, karibu sana, tuambie jibu.
Ni Azam Ata.
Bado unahitaji kujaribu tena, sio hata. Tena hizi ni aina mbili za unga ambazo unatengeneza chapati za kawaida tu. Sio zile chapati ambazo unga wake umekobolewa. Hizi chapati za kawaida tu. Halo?
Halo.
Habari za saizi?
Halo. Kwema.
Kwema, punguza sauti ya redio yako.
Punguza sauti ya redio yako.
Napunguza.
Haya, niambie.
Huo ni unga wa Azania.
Ehe. Ambao upi umetumika katika kutengenezea chapati? Jamani, leo kimbembe leo.
Unajua kama umemsikiliza vizuri sana Bi Fatma wakati anapika chapati kwa utuo, na kama na wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa Hotpot, moja kwa moja haiwezi kukupa tabu. Lakini kumbuka tuko na unga wa Azania, unga wa uhakika. Yanatamani kana nianze kuzitaja zile unga tena.
Hapana.
Bwana.
Halo?
Halo.
Habari?
Salama mama.
Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Nipo Kinondoni mzee Nasoro.
Mzee Nasoro, upo Kinondoni. Unajibu?
Eh?
Unalo jibu?
Jibu gani hilo la chapati?
Chapati hizi zimetengenezwa kupitia unga wa aina gani kutoka Azania?
Wa HPF.
Asante.
Mzee Nasoro, tisha sana.
Yes. Lazima apigiwe woyo.
Waya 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 waya. Mzee Nasoro umeshinda bwana, hongera sana. Hey, umeondoka Mzee Nasoro kweli.
Mzee Nasor.
Sasa Mzee Nasoro, tunahitaji kufahamu jina lako kamili ambalo unalitumia kwenye kitambulisho ili utakapokuja hapa uweze kujitambulisha na uweze kupata
Aha.
Hayupo.
upo, mashallah. Haya, nipatie jina lako kamili.
Jina langu ni Ahmed
Ehe.
A.
Ahmed.
Oh.
Ahmed Nasoro itakuwa.
Ahmed A. Sasa sisi tutamalizia Ahmed A Nasor, lakini Ahmed A.
Hey, Nasoro, yeah.
Kitambulisho kiwe tuna hivyo vitu viwili na A.
Ahmed umerudi? Au wewe msikilizaji mwingine? Wewe mwingine.
Huyu mwingine. Sasa kwa sababu tayari ilikuwa ni bahati ya bwana Ahmed au mzee Nasor, Akija na vitambulisho kutoka Kinondoni, aje na kitambulisho ambacho kinaonyesha hayo majina yake hayo.
Kutoka Kinondoni.
Ahmed na hiyo A ya mbele. Sasa kama ni Abdalla
Na mzee Nasoro umo humo ndani yake.
na mzee Nasoro, sasa tutajua tu umo umo.
Hongera kwa kushinda. Hata we pia bado una nafasi ya kushinda msikilizaji. Kila siku tunazungumza, kila siku ya wapo Hotpot hapa, unapata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem kutoka unga wa uhakika wa Azania. Asante, na tunakamilisha hivyo kupitia Hotpot la Busati.
Lakini kumbuka tu unga huu sifa zake kubwa kabisa ni kwamba ni mlaini na ni mweupe na harufu yake ni nzuri. Kwa ule mweupe ni mweupe haswa, na katika ile brown ni brown kweli kweli. Alafu kingine na cha muhimu ni kwamba haikukeri wewe ambaye kuna vitu vingine unakula ukiona mafuta yale inakuwa kama taabu hivi. Sasa unapokuwa kitu kimetumika kwa kupikia Azania, unga unyonyi mafuta. Yaani unatoka kitu chutney.
Na harufu yake inakupa hamu ya kula.
Yeah, yes, umeona eh? Kwa hiyo hizo ndizo sifa kubwa kabisa kutoka unga wa hakika wa Azania. Tunawashukuru sana.
Hotpot la Busati limeletwa kwenu na Azania, unga wa uhakika.
Kama baba wa familia, ninapotoka kwenye mihangaiko yangu ya kimaisha na hakikisha narudi na tabasamu nyumbani kwangu. Hujisikia furaha pale ninapoiona familia yangu ikiwa na furaha tele na tabasamu kwa kutumia vitafunio vilivyotengenezwa na unga wa uhakika wenye afya na ladha na harufu ya kukufanya ule na ule na ule. Daima ninapoliona tabasamu la familia yangu hunisahaulisha machovu na msongo wa mawazo wa siku nzima, na hujikuta nikiwa na tabasamu zaidi yao. Yote hayo husababishwa na unga wa uhakika wa Azania.
Na mimi nikiwa kama mama wa familia na mjasiriamali mwenye kujali afya ya watoto wangu na wateja wangu, huhakikisha familia yangu nimeitayarishia vitafunio vya kuendea mashuleni na ofisini. Pia sisahau wateja wangu kwenye mgahawa kwa kutumia unga wa uhakika wa Azania kwa kuboresha biashara yangu.
Je, wewe leo umepeleka tabasamu nyumbani kwako? Azania Group Limited, unga wake ni mweupe, laini, unaoumuka haraka, usionyonya mafuta, wenye harufu nzuri ya kukupa hamu ya kula. Azania, unga wa uhakika. Tabasamu na Azania.
Kama mida inavyosonga, asante Mola kwa nafasi nyingine tena, masituisho yanaendelea. Oh, vipindi vya uhakika hey, chakula safi ndo nakula hey, inanifanya siku zote nisikose. Magic FM, habari na maburudani hapa ndipo, madini mbalimbali hapa mwanzo mwisho, kila kitu kimepangwa, timu ipo gado. Magic FM, habari na maburudani hapa ndipo, madini mbalimbali hapa mwanzo mwisho, kila kitu kimepangwa, timu ipo gado. Magic FM.
Magic FM. Believe in the power of magic. Acha kujipunja. Sikiliza Magic FM. Magic FM.
Haya, tunarejea tena. Ni saa 5 dakika 51 na ndo wakati ambao sisi Salma time ina kama ina taradad hivi.
Ya, kwa watazamaji wa Channel 10 time ina taradadi, lakini Magic FM bado tupo mpaka saa 7 mchana.
Mpaka 7 kamili za mchana.
Na katika saa yetu ya mwisho kabisa bado tuna mambo mazuri na mengi tu ikiwemo afya tip, lakini tuna msuuzo wa Bitedi ambaye yupo studio, alafu mwisho kabisa ni mgoma. Sasa kwa sababu tunamalizia hapa kwenye Channel 10, inabidi Bitedi hapo tuambie kwenye msuuzo kutakuwa na nini ili watu wahamie kwenye redio mara baada ya kukata hii mubashara.
Kama kawaida msuzo siku zote waga anataka mambo ya raha tu. Mambo chatne.
Kitumare.
Ehe, makitu maresh kabisa. Leo bwana kwenye msuzo kuna mama anaitwa Mama Halima. Ndo anasuuza. Huko Kimara mwendo kasi. Huko mbele mbele Bonyokwa huko.
Mama Halima
Ndani ndani.
Ndani ndani huko. Kidaladala chake ukipanda ukishuka lazima kijuso kidogo ufute vumbi. Ndo msuzo wa leo atasuza. Anasuza maana ana wapangaji wake. Mama naye ni hatari. Ana wapangaji wake. Sasa huyo mpangaji mmoja huyo anarudi usiku alafu anaamsha wapangaji wenzie wote anaomba chakula. Kuna mtausikia msuzo.
Yaani anarudi usiku, usiku atakaorudi usiku wote ule. Lazima waamshe.
Yaani usiku wote anarudi iwe saa 8 saa 9 iwe majogoo lazima amsha wapangaji wenzie aanze kuomba, wewe naomba mchuzi, wewe naomba ugali, wewe naomba hichi. Sasa yule mama akachoka mwenye nyumba, alafu yule mpangaji mwenyewe naye akasema hataki kuondoka.
Anakuwa amerudi amelewa ama anakuwa anarudi tu visa?
Aha, ehe. Kalewa.
Ah, kumbe mambo mengine mengine
Meusi meusi tena.
ndio yanayompeleka tena.
Mtamsikia sasa mida ikifika msuzo.
Asante.
Safi. Na huo ndo msuzo ambao utakwenda takriban saa 6 kasoro dakika 45. Kwa hivyo endelea kusikiliza Magic FM, wewe ambao unatusikiliza online, wewe ambao unatusikiliza kupitia masafa mbalimbali. Kwa sasa DJ atatusindikiza kabla ya kusomewa habari kwa ufupi saa 6 kamili. Saa 6 kamili, yes.
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Wapoteze baba.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Wapoteze baba.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead.
DJ
I may be crazy, don't mind me.
Q.
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Wapoteze baba.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
DJ
Although my heart is falling too.
Q.
I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the
Can I ever dance? Can I ever dance? Oh baby, can I ever dance? You go for my dance. Baby, can I ever dance? Can I ever dance? See me friends are watching me. Oh baby, can I ever dance?
Wapoteze baba.
Every night and day, say my baby, me I want more. Everywhere is the way, but now you're with me, I want more.
DJ
Me, I don't care what I say, say my baby, me, I love you.
Q.
I say,
Magic FM.
baby, oh yeah.
Magic FM.
See the way me jam it, them I love it. Anytime I come, they feel it. All my ladies, them I whine it. Anytime I come, they grind it. The DJs, them I slam it. All the people, them I love it. All my homies, them they feel it. And can I ever dance? Can I ever dance? Can I ever dance? My friends are watching me. Oh baby, can I ever dance? Can I ever dance? They're gonna laugh at me. Baby, can I ever dance?
When me look into your eyes and me tell you make me dance, you tell me say you know the go. Now I don't realize that I love you. Come on.
Rantan and Weezy fire from everything man.
Busati.
Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, pause.
Wapoteze baba.
Baby, just bend down, bend down, pause.
Wapoteze baba.
Baby, just bend down, bend down, pause.
DJ X Q.
Baby, just bend, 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 bend down, pause.
Magic FM.
Who be that? I say who be that? Who be that girl with the big ass? You tell me say your name Shake your body chocolate like a kitty cat.
Wapoteze baba. DJ Q.
Bring it back, oh baby, bring it back, oh. See the way you want like it for me, that.
Magic FM.
Oh my God, oh, look at that overload, overload, oh, 'cause it plenty go slow.
Magic FM.
So we see baby, I be biggie man. Plenty money, but I no fast.
Busati.
Money long, I'm a cat too fast. I be number one, I know they carry last.
Busati.
I me like a sensi million. Tomorrow chilling with Carolina. And everywhere I go, money rolling in. I feel this sound from the other side.
Bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, pause.
Wapoteze baba.
Baby, just bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, pause.
DJ Q.
Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend, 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 bend down, pause. Baby, give me one for the
Your ability, yeah. Baby, wine to the rhythm and yeah. I want to know your availability. Yeah. I me like the sense me, yeah. Baby, dance, baby, kill the shit, oh. Baby, move to the melody, oh. Baby, bounce your booty, go low. Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend down, bend down, pause. Baby, just bend, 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 bend down, pause.
DJ S Q DJ S Q. Wapoteze baba. Wapoteze baba. Unasikiliza Busati. Kaa tayari kwa habari kwa ufupi.
Hivi sasa ni saa 6 kamili mchana.
Habari kwa ufupi. Wakati kampeni ya kitaifa ya kupima virusi vya ukimwi VVU na kuanza ARV mapema ikitarajiwa Jumamosi wiki hii mkoani Mwanza, takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi hayo mkoani humo kimepanda kutoka asilimia 4 hadi kufikia asilimia 7.2. Kampeni ya Furaha Yangu ni kampeni muhimu inayolenga wanaume kutambua afya zao ili kuinusuru jamii hiyo na vifo, lengo ikiwa ni kuwawezesha kuendelea kushiriki katika shughuli za maendeleo ya taifa na kuhudumia familia zao kama kawaida. Akizungumzia maandalizi ya uzinduzi wa kampeni hiyo itakayofanyika katika viwanja vya Furahisha mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa huo John Mongella amewasihi wanaume kujitokeza kwa wingi kupima afya zao ili waweze kuishi maisha ya furaha kwa kuwa na afya njema. Utafiti uliofanywa na hali ya afya ya demografia ya mwaka 2015-2016 unaonyesha kuwa kati ya wanawake 10 wanaonyonyesha, wanawake 9 hawanyonyeshi inavyostahili. Akizungumza Dar es Salaam kwenye semina ya waandishi wa habari juu ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji itakayofanyika Agosti mosi hadi 7 mwaka huu, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania Dr. Vincent Asei amesema lengo la maadhimisho hayo ni kutoa elimu juu ya jamii na umuhimu wa watoto kunyonyeshwa maziwa ya mama, kwani husaidia kumkinga na magonjwa. Kwa upande wake, afisa msajili wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA Francis Mapunda amesema mtoto anatakiwa kunyonyeshwa bila ya kupewa kitu chochote hadi atimize miezi 6, huku akitahadharishwa matumizi ya maziwa ya kopo bila kufuata utaratibu. Kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya unyonyeshaji ni unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni msingi wa maisha. Zaidi ya wananchi 400 katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mpanda mkoani Katavi wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali, huku wakielezea changamoto yao kubwa kuwa ni mtaji kuwawezesha kushiriki vyema katika utekelezaji wa azma taifa ya viwanda kwenye ngazi yao. Wakati wakipatiwa mafunzo ya utengenezaji wa sabuni, batiki, mishumaa na utengenezaji wa keki, baadhi ya wajasiriamali waliozungumza na Magic FM wamesema kuwa wanayapongeza mafunzo hayo waliopatiwa kwa muda wa siku 3, ila wanakabiliwa na changamoto ya fedha. Mbunge wa Nsimbo Richard Mbogo amesema kuwa anawatakia wajasiriamali hao zaidi ya 800 waliopatiwa mafunzo ya ujasiriamali waweze kuunda vikundi na kuwatakia kila laheri ili waweze kukopesheka na vile vile kuweza kufanya kazi zao vile inavyostahili. Na Rais wa Marekani Donald Trump anakusudia kumwalika Washington Rais wa Urusi Vladimir Putin baadaye mwaka huu licha ya kuendelea kuwepo ukosoaji mkubwa juu ya mkutano wao uliofanyika Jumatatu wiki hii katika mji mkuu wa Finland, Helsinki.
Msemaji wa ikulu ya Marekani Sarah Sanders amesema majadiliano hayo kuhusiana na ziara hiyo tayari yameanza. Hata hivyo, kiongozi wa maseneta kupitia chama cha Demokrati nchini humo Chuck Schumer ameupinga mwaliko huo mara moja kwa kusema kuwa Rais Trump hapaswi tena kukutana na ana kwa ana na Rais Putin mpaka pale wa Marekani watakapojua nini kilichotokea katika mkutano wao. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Magic FM. Naitwa Mary Edward. Endelea kusikiliza Busati.
Ulikuwa unasikiliza habari kwa ufupi. Habari kwa ufupi.